Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2022, siku ya Jumatano ya juma la 14 la mwaka C wa Kanisa. Wapendwa katika Kristo, wazo kuu la siku ya leo ni kwamba usalama wetu upo katika kumfuasa Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kusikiliza somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina yao hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbingu umekaribia. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa maagizo ya wazi kwa mitume 12. Agizo la kwanza ni kutangaza, yaani kutangaza juu ya ufalme wa mbinguni. Na agizo la pili ni fanya, yaani kufanya yote ambayo Yesu Kristo alifanya, ikiwemo kuwaponya na kuwakomboa watu. Wapendwa taifa la Mungu, ufalme na habari njema ni Yesu Kristo mwenyewe. Tutatangaza habari njema na ufalme wa Mungu kwa kumfuasa Yesu Kristo kikamilifu, yaani kwa kuwaonyesha wengine huruma ya Mungu, kwa kuponya roho zao zinazoteseka na kuwapa uhuru wale walio watumwa wa dhambi na shauku za kibinadamu. Wapendwa katika Kristo, mamlaka ya mitume waliopewa na Yesu Kristo hayahusiani na nguvu na utawala juu ya wengine, lakini badala yake yaliyowawezesha kuwa kama Yesu alivyokuwa, yaani kuwa na huruma, kusamehe, kuponya na kutumikia. Wapendwa, leo Yesu anachukua hatua muhimu kwa kuanzisha kikundi cha wanafunzi ambao kazi yao itakuwa kuendeleza safari ya wokovu wa ulimwengu. Tunaweza kujiuliza, je, ni nani anachaguliwa? Bwana wetu Yesu Kristo anachagua wanaume wa kawaida sana ambao hawana utajiri, hawana historia nzuri ya kitaaluma na pia ambao wanaonekana kukosa thamani katika jamii. Mitume wanachaguliwa kati ya watu wa kawaida sana. Wapendwa, je, ikiwa tungepaswa kufanya uchaguzi wa watu wa kuambatana nao katika safari ya wokovu, ni vigezo gani tungezingatia? Licha ya mitume kukosa ushawishi katika jamii, lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa amevunjika moyo kwa namna yoyote. Wapendwa katika Kristo, Yesu anaona katika kila mtu, sio tu kile mtu huyo ni, lakini pia nini anaweza kufanya juu yake. Aliona kuwa wanafunzi hawa walikuwa na uwezo wa kuwa chini ya ushawishi wake na katika uwezo wake. Hili ni wazo la faraja mno kwetu. Mara tu tunapokuwa vyombo vitiifu mikononi mwa Yesu, Atatuwezesha kufanya hata zaidi kuliko tunavyofikiria. Wapendwa taifa la Mungu, kwa hiyo kwa wale waliojisalimisha kabisa kwa Mungu, yote walionayo na kufanya yana nguvu. Maisha yao ni mahubiri na wao ni mitume. Mungu anatoa nguvu na neema maalum kwa wote wanaosema na kufanya hata kwa ukimya wao, utulivu wao na uharibifu wao, ambao kwa kina hushawishi watu wengine kutenda mema. Mungu hufanya kazi kwa njia yao kwa misukumo isiyotarajiwa na iliyofichwa. Kwa hali hii, wao ni kama Yesu ambaye alitoa nguvu takatifu ya uponyaji. Hivyo basi, hata kama utakatifu unaonekana mgumu, usalama wetu upo katika utakatifu, yaani katika kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu nami Frateri Evans Kilaini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.